Ndugu mtazamaji, kama unavyoona nimekutana na katibu wa kanda ya Magharibi Bwana Ismail Kangeta. Ismail Kangeta, habari?
Salama kaka, kwema?
Kwema, pole na maandamano.
Aisee, tuko tunapambana jiji la Mwanza. Tumetoka kanda ya magharibi yenye mikoa Tabora, Kigoma na Katavi. Tuko na wapambanaji wa Tabora, wa Igunga, wapambanaji wa Nzega, lakini hadi wapambanaji wa Kigoma, Katavi, Buyungu, wote tunao kwenye maandamano haya ya amani ambayo yanaendeshwa na viongozi wetu wa chama taifa hapa jiji la Mwanza.
Na tuliona maandamano yalianza pale jijini Dar es Salaam, sasa yanaingia jijini Mwanza. Mwitikio unauonaje?
Mwitikio ni mkubwa kwa sababu kila tunapopita barabarani na viongozi wanazungumza na umma, umma unatuunga mkono na unajumuika na sisi. Tangu asubuhi tumeanza maandamano saa 2, licha ya kuwepo na mvua, lakini mvua ni baraka. Tunamshukuru Mungu mpaka sasa hivi saa 7, tumeelekea saa 7, bado hata hatujafika hata kilomita 5 za kuelekea sehemu ambayo tunakwenda kufanya mkutano wa hadhara.
Nashukuru.
Asante sana.
Neno lako la mwisho kwa serikali ni nini?
Jambo la msingi ni kujua tu kwamba umma wa Tanzania ushaamka. Kinachosubiriwa ni mtu wa kuweza kuminya batani moto ukawaka. Sasa sisi tunaamsha umma, lakini umma umeshaamka na wao wanaona umma ulivyoamka. Tukienda Mbeya, tukienda Arusha, hali ni hii hii, tabu iko pale pale.
Asante sana.
Amina kaka.
Utakuwepo Mbeya na Arusha?
Mbeya nitakuwepo, Arusha nitakuwepo, kwa sababu ugumu wa maisha hauchagui watu wa magharibi, ugumu wa maisha ni wa watu wote.
Asante sana.
Asante sana kaka.
Ndugu mtazamaji, huyu alikuwa ni Ismail Kangeta, ni katibu wa kanda ya Magharibi ambaye naye ni miongoni mwa watu walioshiriki maandamano haya hapa jijini Mwanza.